Vifo 2018 kwa masaa 24 kwa COVID-19 nchini Marekani. Na hiyo ni ripoti ya jana ambayo imeripotiwa kupitia online statistics za coronavirus. Na kwa siku ya leo nchini Marekani wameripoti mpaka muda huu jumla ya kesi 236 na vifo vitatu. Katika zile top 5 country, Marekani ikiwa ni ya kwanza ambayo imekopi Italy ambayo Italy ilikuwa inaonekana kuwa na vifo vingi zaidi. Na kwa Marekani jumla ya kesi ikiwa ni 533,115 na jumla ya vifo 2580, ambavyo watu ambao wamepona mpaka sasa ni 3,502, na kesi ambazo zipo wazi mpaka sasa 482,033, na serious cases na 1,471. Na hiyo ndo update ya huko nchini Marekani. Na katika zile top 5 country ikiwemo USA, Spain, Italy, France na Germany, inaonekana kwamba wao hawajaripoti chochote kwa siku ya leo mpaka muda huu, ambapo Marekani tu pekee ndo ameripoti vifo vitatu. China nao kwa siku ya leo wameripoti tu kesi 99 na hawajaripoti kifo chochote, ni maambukizi 99 tu. Nchini Marekani kupitia ikulu ya rais pia wametoa ripoti kwamba wanaendelea kufanya jitihada za kupambana na maradhi haya ya COVID-19 na kwamba kwa siku zijazo maambukizi yatakuwa machache sana, kwani wameongeza jitihada za kupambana na maambukizi hayo ya COVID-19. Na tukija barani Afrika, hapa ni vifo vilivyoripotiwa mpaka sasa ni 666, huku maambukizi yakifika 12,700 na waliopona mpaka sasa ni 2,050 tu. Inayoongoza ni Algeria yenye vifo 256, visa 761 mpaka sasa. Huku Tanzania tukiwa kwa siku ya leo hatujaripoti chochote. Basi ni kukumbusha ubaki na sisi kwa kuweza kubonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hivyo tu utakuwa kwanza kupata video zetu pale tutakapo upload video mpya. Nipende tu kuambia shukrani na shout out kwa watu wote ambao tayari wamekwisha kutusubscribe. Na hii ilikuwa ni OnTrending Mic, na katika mic ni mimi Abdulaziz. See you in the next video.